Noma sana. Mimi naitwa DJ Sweet K. Mambo vipi watu wangu watching the show? I go by the name the Lyrical DJ Sweet K, live from the City of Champions. Niko live all the way from Eldoret. Watu wangu wa Eldoret, mambo vipi? This is Sambaland Show. Unaweza kuinteract na sisi kwenye Sambaland Show kwenye Facebook na Sambaland KE kwenye Instagram, itakuwa bora zaidi. Lakini pia unaweza kunipata kama @DJ Sweet K kwenye Facebook na Instagram na Twitter pia. Unaweza kutuambia unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani. Tuma request, alafu leo on the decks itakuwa sio mimi au sio. Leo tunafanya vitu tofauti kabisa. Kwanza ukiangalia stage hatari sana, tuko sehemu inaitwa Poa Place all the way from Eldoret. Unaangalia mazingira tofauti kabisa, lakini pia nipo na DJ ambaye anaitwa DJ Davix, anafanya vitu hatari sana. This is how we do. Once again, kwa kukumbusha tu, mimi ni DJ Sweet K. Pale popote ambapo ulipo usiogope. Tuma ujumbe tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani. SMS line iko wazi kabisa kama mtandao unakata, na pia WhatsApp line unaweza kucommunicate na sisi, utuambie ungependa pia kusikiza mziki upi, ungependa kumdedicatea nani na request yako ni ipi. Line up ya wasanii kama kawaida, lazima nizungumze na wasanii ndani ya studio, ndani ya area. Leo niko sehemu inaitwa Poa Place. Once again, na repeat this, I say nitakuwa nazungumza na wasanii kuweza kuelewa kuhusiana na safari zao za mziki. Lakini kwa sasa we getting back to music. This is how we do. Stay tuned. DSTV channel 266 au 266. Call me DJ Sweet K. Let's go to the DJ Davix.
Ingawa kwa juhudi umebomoa zile ndoto na
Yeah. 1, 2, 3. Let's go. DJ Sweet K. Kass TV Live, this is how we do. Mimi naitwa DJ Sweet K kwenye mtandao wote ya kijamii. Unaweza kuzidi kujumuika na sisi. Lakini pia asanteni wote ambao mko tune in right now. This is how we do every time on some kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 hadi saa 7. Lakini right now we are doing things very different kwa sababu leo tuko sehemu inaitwa Poa Place ndani ya Eldoret, na leo kuna Kalenjin Festival. Itakuwa inatisha sana. Ipo na lineup ya wasanii wengi tu, ipo na watu wengi tu, ma DJ kadhaa wengi pia watakuwa wanatisha sana kuhakikisha kuwa wanakupatia favorite music ama favorite artist ambao wewe mwenyewe unampenda sana. Lakini mwisho wa siku pia wewe pale popote ambapo uko unatazama show, jumuika na sisi, tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani, uko na nani. Lakini pia ningependa sana uweze kurequest muziki wako kwa sababu leo nipo na DJ ambaye anaitwa DJ Davix, anatisha sana na ningependa kuzungumza naye, labda tuambie playlist ya leo inatisha kwa kiasi gani na mpango wake ulikuwa upi. Karibu sana DJ Davix, mambo vipi?
So nikaamua tu by the end of the day acha nichukue kitu yenye tu mimi napendanga, nikaamua tu nikuwe DJ. Yeah.
Labda wazazi wao kususia wakasema hii ni kazi fulani ambayo haifai sana kwa vijana siku hizi, uende shule ukasome kuwe daktari.
No, actually wamekuwa supportive sana.
I say umepata wazazi wazuri sana, itabidi tu exchange. These are we do ndani ya Kass TV. Lakini playlist yako ya leo nimeona umepiga flavor fulani ambazo zimetulia sana, umepiga masoft bongo. Labda ilikuwa ni kwa sababu gani, ama playlist yako huaga unakuwa na mood gani ndio upige hivyo?
Kwa zanza zetu tunaanza ikienda tu itakuwa tu muziki tu inakuja ikikuja ikiwa noma tu yenyewe. Yeah.
Labda mtu akitaka kukupata sana kwa sana kwa sana kwenye mtandao ya kijamii sehemu zote zile, anakupata wapi? Na labda events zako mara mingi zinakuaga wapi, ama utakuwa part of the crew pia ambayo itakuwa inacheza tonight?
Yeah, leo tutakuwa hapa jioni Kalenjin Festival alongside other DJs. Kuna kunipata nipata social media at DJ Davix and Instagram DJ Davix on Facebook, DJ Davix on Twitter.
I say, kwa sasa nazama nikizuka, ndakuwa nakuja na msanii kuzungumza naye pia nijue safari yake ya mziki. Kidogo tumegusa kidogo kuhusiana na DJ Davix, lakini hivi sasa pia ndakuwa na msanii ambaye anaitwa Lenny, ndakuwa nazungumza na yeye. Lakini pia up next kutakuwa na wasanii wengine inshallah kama muda utaruhusu. Lakini kwa sasa usicheze mbali, zidi kutune in, interact na sisi. Mimi naitwa kama DJ Sweet K kwenye Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia Sambaland Show kwenye Facebook na Sambaland KE kwenye Instagram. Itakuwa bora zaidi pia ukituma SMS kama mtandao wako unakata haujakaa vizuri, usiogope, tuma SMS line iko juu ya runinga ya kwako, na pia WhatsApp line inachezea hapo chini. Lakini kwa sasa DJ Davix does what he does better. These are we do. Stay tuned.
Nikianza niling'ang'ana, nikaamua nianze tena, nikakita mizizi ndani ya Baba, sasa ninatesa tesa. Tukianza tuling'ang'ana, tukaamua kuanza tena, tukakita mizizi ndani ya Baba, sasa tunatesa tesa. Tukianza tuling'ang'ana, tukaamua kuanza tena, tukakita mizizi ndani ya Baba, sasa tunatesa tesa. Tesa, siamini niliwahi kosa, siamini niliwahi kaa siku nyingi bila pesa, au kwa maklabu wakitesa, mimi nilikuwa magotini kwa kanisa nikikesha. Kuna time nilihata, nikaomba nikapata, siku hizi mimi nakula bata, simu haikosi data, za shetani nilikata.
Mambo magumu niliyapitia, kuliko nani hapa kosi njia, baraka zake kwangu asilimia mia mia.
Pull up DJ. Twende. Ora, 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 ora. Yeah.
Hey. Ni sikukuu, sikukuu, sikukuu imefika, sikukuu inashika, sikukuu tumefika, sikukuu, sikukuu imefika, sikukuu inashika, sikukuu tumefika, sikukuu.
Imba na mimi.
Ora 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 bye bye enemy, ora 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 bye bye enemy, ora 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 bye bye enemy, ora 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 bye bye enemy.
Ati.
Si tumepiga suti wazee wa mama male, so watoto vijana wake sho, sherehe imejawa na upendo. Hey. Si tumepiga suti wazee wa mama male, so watoto vijana wake sho, sherehe imejawa na upendo. Hey. So karibuni wageni, karibu kiti mjisi nyumbani, tumechelewa tunaomba samahani, ila na msijali nishafika rubani. Sikukuu imefika, sikukuu inashika, sikukuu tumefika, sikukuu ora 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 bye bye enemy, ora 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 bye bye enemy, ora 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 bye bye enemy, ora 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 bye bye enemy. Sisi tutachinja kondo jogo marinette marinette, una kitu weni msoto sonko jubilate jubilate, nipe vigelegele, baraka zimeshuka ziko tele tele, na mambo iko shwari tuko wele wele. Hey, kwa Yesu mbele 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 mbele, nipe vigelegele, baraka zimeshuka ziko tele tele, na mambo iko shwari tuko wele wele, kwa Yesu mbele mbele. Sikukuu imefika, sikukuu inashika, sikukuu tumefika, sikukuu ora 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 bye bye enemy, ora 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 bye.
I say ora ora, this is how we do live from Power Place. Mimi naitwa DJ Sweet K. Alafu nipo na msanii anatisha sana, and this is how we do kama kawa ndani ya Sambuta Samla Show kuweza kuletea wasanii ambao wanafanya bora zaidi, wanafanya vitu kwenye ubora wao, kwa sababu Waswahili wanasema sio bora mziki ila mziki bora. I say ora ora.
Yeah.
Introduce yourself, ladies and gentlemen, pale nyumbani nakupa nafasi kuweza kumsikia msanii ambaye once again ningependa sana mjue ni nani. Now take your time, introduce yourself vile unafanyaga kwa wale ma ladies.
Nimechoka. Kwanza nashukuru kwanza kwa hii opportunity Kass TV, nasema thanks.
I say.
Leo tuko live pale Kalenjin Night. Mimi naitwa Lenny Lion from Eldoret, gospel artist. I think hiyo inatosha, si ndio?
Moja sana, safi sana. Kwanza nimependa ulivyojiita jina lako, unaitwa Lenny Lion.
Yeah.
Alafu cha kutisha sana hii sehemu ya Power Place, yani ajabu sana nimepata kuwa ati kuna live Simba kabisa na sio Diamond Platnumz, wale Simba haswa ambaye kakopi yeye wako hapo wanapatikana kabisa. Alafu pia kuna ostrich, yani wanatembea vizuri sana humu yani. Hii ni sehemu ambayo ukikuja out fulani ni sehemu amazing mtu wangu. Alafu kama wewe ni fisi, no sizungumzii wewe. Hapa pia kuna mafisi, you know? Alafu tunazungumzia wale real. So ukitaka kuja out kuweza kuona nature sehemu kama hii Power Place, basi kila kitu kinakuwa poa na fresh tu sana. I say this how we do. Na kama wewe ni mtu wa mikutano sana, conference center inaweza. I say Lenny Lion, safari yako ya mziki inaanzaje bana?
Yeah.
Mbona ukawaza mambo ya mziki bro?
I think nilianza tu kuimba kitambo, way back when I was young.
Yes.
Alafu the more una grow, the more unajidiscover. So yeah, nikaamua tu sasa kuchukua hiyo njia.
Kabisa. Ah, so wewe uliimba kama bado mdogo ukawaza tu mambo ya mziki sawa sawa, kama mbaya mbaya, kama poa poa.
Kama mbaya mbaya tunakufa tu nayo venye tunaenda.
I say, labda ukupata changamoto ya kuambiwa na shikaji kuwa ukielekea kwa kitu hicho cha mziki labda kitakupoteza.
Vitu kaa hizo hazikosangi. Vitu kaa hizo hazikosangi, na hizo ndio vitu zenye hizo ndio vitu zenye zinafaa kukusaidia.
I say.
Kujijua, at least unajijenga na hizo vitu, haufai kuzichukulia vibaya, sababu unajua mwenye anakuona, we ujioni, kuna mtu anakuona.
Naam. I see.
So mtu akikwambia, "Ah, we leo uliangusha," kulie vibaya, jaribu ku so hizo ndo challenges pia ziko na kuna venye lazima unazitackle tu.
Aha. Aha. Wasanii wengi wanalia sana kuwa mambo ya mkwanja. Nikizungumzia mkwanja nazungumzia pesa au dolare, inaletaga stress sana kwenye kurekodi mziki na vitu kama hivyo. Labda wewe unajikimu katika shughuli zingine kuwekeza kwenye mziki ama unafanya mziki full time? Na kama unafanya full time, basi financial status yako, yani unatoa wapi hizo hela kuweza kufanya mziki?
Okay, finance ni kitu yenye huwa inasumbua artist wengi, kwanza kwanza kama unaanza. But kama mimi, hata mi nimepitia hizo challenges sana.
Ah, kwa hivyo ushatoboa hizo challenge, tuachane nazo.
Oh, okay, sijatoboa,
Oh, wewe hauna challenge ya pesa. Labda kuna Ah, unajua nimependa sana you speak with confidence kuwa kuna watu wanapitia, lakini kama mimi okay, natembea sasa hivi na magari makubwa, sina hiyo stress.
niko nayo, niko nayo. Challenge ya pesa ikosekana. Hapana, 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 niko na hizo challenges, lakini sasa si unajua si lazima uonyeshe kila mtu unapitia challenge, sababu fan huko nje hataki kujua challenge unapitia, anataka kusikia muziki, so lazima tu ujikaze.
Aha. Yes. Kabisa. Yes. Kabisa. Mafans wanakuwa na mentality fulani kuwa Lenny Lion ni msanii ambaye ana magari makubwa, ana maisha mazuri, anaishi poa, afai kutembea kwenye barabara. Labda kitu kama hicho ushai kuambiwa na kikakupatia stress ama ni kitu cha kawaida kwako?
Vitu kama hizo unaambiwa, but haifai kukupatia stress kwa sababu unajua haufanyi au ishi na level yenye unaweza, usijipe pressure na maisha yenye watu wanataka wewe uishi.
Naam. Naam. Right.
Yeah, so tuko hapa kufanya mziki, hatuko hapa kuonyesha maisha yetu venye inafaa kukua, sababu unajua kuna mtu hata anafanya kazi kwa bank na hana pesa sahi, si ndio?
I see. Allah. Kipya sana nimesikia na msanii kioo cha jamii, kashafika benki kajua huko hakuna pesa. Haya mambo yake sio mimi. Labda kwenye uandishi wako wa mziki, what inspires you? Kwa sababu kuna mziki umeandika unaitwa Aura ama kama sijakosea, alafu nimeona unagusia sana holiday and you know it's the time to party.
Ora, ora, ora.
Sasa ni summer time, watu ambao wanacheki show all right. Kama huko Australia, Germany, we are live on www.castv.co.ke, lakini pia kwenye kingamuzi cha DStv unatupata kama channel 266, itakuwa bora zaidi. Pia kwenye free to air unatupata, alafu WhatsApp line unaweza kuinteract na sisi. Labda what inspires you wakati unaandika mziki? Ni kitu gani? Labda shida, raha, starehe, ama unaandikiwa mziki?
Hapana. Okay, kuandikiwa mziki si mbaya. Kuna mziki pia nimeandikiwa, but most of my songs nimejiandikia.
I say yes. Kabisa.
Kitu inani inspire ni unaandika tu according to situation yenye iko.
Yes.
Unajua uwezi mziki poa ni ile yenye unaimba ukirelate na watu. Unajua usiimbe kuhusu ma Lamborghini na haujafikia hizo, sawa.
I see. Kabisa.
Hauwezi imba kuhusu Lamborghini na kuna watu wanateseka mahali. Huyo mtu anataka kusikia hope, hataki kusikia story ya Lamborghini, si ni ukweli?
Yeah. Labda nikukate kidogo. Kuna watu wanasema you fake it till you make it. Wewe labda una taswira tofauti kuhusiana na hilo?
Okay, kuna siwezi ongelea mimi hiyo. Okay, kuna lifestyle ingine si ya kufake.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa umeng'ara, but si lazima ati hiyo vitu zenye umeng'ara umenunua kwa duka ile expensive ama nini.
Yeah. Yes. I say.
Si kila mtu ako na level yake.
Yeah. I say that's good.
Kuna Gucci ya Mr Price, Gucci ya hapa, zote ni Gucci.
I say noma sana. Unanikumbusha msanii Gucci Mane all the way kutoka Marekani. This is how we do. Anyway, we are live on Kass TV. Kama kawa, zidi kuinteract na sisi kwenye SMS line, WhatsApp line, tuko bora zaidi kuweza kuzungumza na wewe. Lakini pia tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani. Niko na DJ anaitwa DJ Davix. Atakuwa anatisha sana kuachia miziki hatari sana. Labda tukizungumza kuhusiana na ulipofikia kwenye mziki. Je, unaona there is a future in the music industry ama there's some time you give back, unaona no man, I need to go back to school alafu nifanye mambo mengine?
Okay, mi sijaifikiria kuacha mziki. Mi kitu najua kuna future kwa music.
I say
Kuna future kubwa sana, kwa sababu kama hakungekuwa na future, music ingekuwa iliisha kitambo. Juu ni kitu ilianza kitambo sana, hata sisi tulikuja tukaipata.
yes.
So ni venye tu yani ni wewe tu mwenyewe unajistrategize na una focus na unakuwa na plan.
I like that point. Umesema mziki ulianza kitambo.
Yeah.
We unaleta kitu gani tofauti kwenye mziki kama mziki ulianza kitambo? What different thing unaleta ambayo mtu ataona no, msanii kama Diamond Platnumz hajafanya kitu Lenny Lion amefanya. Kuna msanii anaitwa Ten Balls pia kutoka Bongo ambaye yuko Kenya, useme Unaweza kufanya tofauti na kitu kama 10 Balls anachokifanya, I say.
Okay, so mi naweza kuambia hivi, unaona kwa mfano hii wimbo yenye nimeimba hii Aura. Hiyo wimbo, hiyo chorus ni wimbo ya Kikale, ni chorus ya Kikale, ni wimbo inajulikana.
Yeah.
So kitambo hakukuwa na instruments, si ndio?
Yes.
But hizo wimbo zilikuwa, watu si walikuwa wanaimba. So sasa hivi venye mimi nimekuja, at least nimeimodify kidogo, but bado ina relate na watu wanaijua.
Aha.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo umefanya cover kidesign.
Ni kitu kaa cover, yani ile tu kuembrace culture, yani una culture ibaki.
I say. That's good, napenda sana hivyo. Labda ukizungumza na vijana wenzako pale nje ambao wanakutazama show sasa hivi, unaweza kuambia kitu gani?
Yeah.
Labda anaweza kuwa ni mcheza mpira, anacheza soka, anacheza volleyball, anajiachia na vitu fulani hivi, ana talent. Kuna magymnastic pia pale nje wanafanya vitu vikubwa sana. Unaweza kuongea na kijana mwenzako pale nje umwambie afanye nini kusikika ama kuweza kukuza kipaji cha kwake?
Mi kitu naweza ambia vijana hapo nje, najua hii safari ya art kwanza si rahisi, but focus na ujitume tu, ujitume. Kitu ya maana ni kujituma na weka tu Mungu mbele. Unajua watu kwanza vijana siku hizi mambo ya Mungu kidogo ni kama na sahau. Msisahau manze, God ni mtu wa maana sana kwa hii life.
That's great. I say, tukimaliza labda watu wakupate kwenye social media handles za kwako kama nani?
Mi Instagram utanipata kama Lenny Lion Auka, Facebook Lenny Lion, YouTube subscribe kwa channel ya Lenny Lion.
I say.
Yeah, vitu mob zinakam.
Any exclusive, usiseme tu vitu mob. Any exclusive labda?
Before this year iishe, kuna kitu nitaachia.
That's great.
Yeah.
Kwa leo tumemaliza kuzungumza na msanii Lenny Lion. We wish him the best kama Sambaland Show kama kawaida ndani ya Kass TV na pia kama at DJ Sweet K. Lakini kwa sasa tungependa tuzidishe burudani la kukata na shoka na tuko hapa hadi mida ya saa 7. I say usicheze mbali, usiondoke. This is how we do. DJ Davy. Twende kazi.